Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu wa mchana. Naomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi katika neno hili letu la leo. Kanitumie mimi kama chombo ili sote tukapate kubarikiwa kutoka kwako. Naomba ni kwa Kristo Bwana wetu. Tukae tafadhali, tukae. Tutajifunza kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 23 kifungu cha kwanza hadi kile cha 14. Mathayo mlango ni wa 23 kifungu cha kwanza hadi kile cha 14. Nitasoma kwa Kizungu alafu tutatafsiri. Then Jesus said to the crowds and to his disciples, "The scribes and the Pharisees sit on Moses' seat. So do and observe whatever they tell you, but not the works they do. For they preach, but do not practice. They tie up heavy burdens, hard to bear, and lay them on the people's shoulders, but they themselves are not willing to move them with their finger. They do all their deeds to be seen by others, for they make their phylacteries broad and their fringes long. And they love the place of honor at feasts and the best seats in the synagogue, and greetings in the marketplaces, and being called Rabbi by others. But you are not to be called Rabbi, for you have one teacher, and you are all brothers. And call no man your father on earth, for you have one Father who is in heaven. Neither be called instructors, for you have one instructor, the Christ. The greatest among you shall be a servant. Whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted. But woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you shut the kingdom of heaven in people's faces. For you neither enter yourselves nor allow those who will enter to go in. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you travel across sea and land to make a single proselyte. And when he becomes a proselyte, you make him twice as much as child of hell as yourself. Nataka tuangalie neno hili. I want us to talk about the real man and the ideal man. The real man and the ideal man. That's our topic today. Unakuta katika kanisa la leo shida ambayo iko ni kitu kinaitwa hypocrisy. Hypocrisy is the biggest problem in the church today. Na hypocrisy inaletwa na kuwa na imani ndogo, small faith. Alafu pia inaletwa na kule kujua kitu na kukataa kukifuata. Kwa hiyo Biblia inasema utakuwa nyumba ambayo imejengwa juu ya mwamba kama unasikiza neno na kulitenda. Lakini mtu ambaye anasikia neno na alitendi ni kama nyumba ambayo imejengwa juu ya mchanga.
Is the biggest problem in the church. Na naomba isiwe hapa katika kanisa hili la St. Mark. Tuwe kanisa ambalo litakuwa na Kristo na tunamfuata vile anasema. Na kitu kingine pia ambacho kinaleta hypocrisy kwamba mtu alianza vizuri akaokoka, lakini katikati anarudi nyuma. Sasa yeye ni Mkristo ako kanisani, lakini kwa ukweli ndani ya roho yake ameachana na Mungu. Mungu ako mbali na yeye, although ako nani ndani ya kanisa. Sasa hypocrisy ndio inaleta fujo, inaleta shida ndani ya kanisa. Unakuta kanisa inakuwa na mivurugano, inakuwa na shida. Kanisa ambao ni pahali ambapo pawe na amani, patakuwa na pahali pa mvurugano, kwa sababu watu hawana imani, hawafuati ile neno vizuri. Alafu hypocrisy pia huwa inaogopa ile status quo. Kwamba badala ya kwamba wafuate neno, wanafuata watu. Sikia? Badala ya kufuata neno la Mungu wanafanya nini? Wanafuata watu. Alafu hypocrisy inaleta pia a corrupted mind. Yaani akili ambayo inachanganya changanya. Na Biblia inatuambia kwamba tuwe moto ama tuwe baridi. Lakini tukiwa changanya changanya, Mungu atatutapika. Hiyo ni Revelations, eh? Revelations inasema hivyo. Kwa hivyo those are the causes of hypocrisy which are not good. Eh? Alafu mtu mmoja nafikiri ni ndogo wa Nigeria alisema, if the worst come to the worst to the African man, he will go back to the gods of his forefathers. Yaani utakuta kama mtu amekuwa Mkristo kabisa, lakini mambo yamekaba, kama ni ugonjwa umemshika kabisa, anarudi kule kwa miungu ya baba zake. Sasa Ukristo huo, mwingine akasema Christianity in Africa is 1 mile wide but only 1 inch deep. Which means ni Ukristo ambao hauna kina sana. Unakuta watu hawana msimamo. Hawana msimamo. Alafu J.M. Kariuki alisema Kenya is a country that grows very quickly, very tall, but lacking deep roots. Very quickly, very tall, but lacking. When Kenya was a young democracy, ilikuwa inaanza, aliona kama Kenya inaenda mbio, lakini haina mizizi. Haina mizizi. Sasa utakosa mizizi ama misingi mizuri kama hutafuata neno. Unalisikia na kulitenda. Na siku moja I saw a Christian smoking on the road. Nilikuwa naishi pale Majengo pale. Sasa ninatembea hivi, nikaona Mkristo kabisa ameshika fegi, anakula, anakunywa, wengine wanasema anakunywa sigara. Sasa baada ya muda nashangaa sigara imepita, imepotea. Sasa huyu jamaa nimemwona anavuta sigara, sasa mbona imepotea? Sijui kama alitupa ama alikanyaga, lakini kwa na harufu itapotea. Harufu itapotea. And then I asked myself, those sermons that we preach at the cathedral. Siku hizi sifanye research sana kama kule cathedral. Nilikuwa nafanya research vitabu vitatu, commentaries. Nikifanya sermon natengeneza commentary kama tatu. Siku hizi sifanyi hivyo sana. Lakini nikajiuliza, all those sermons I'm preaching and somebody is still smoking. What am I doing? Do I stop preaching? People are not serious with God. Huh? People are not serious with God. Ndio kule South Africa kutokea neno linaitwa schizophrenic Christianity. Schizophrenic Christianity, ule Ukristo ambao yani unabeba Biblia kubwa Jumapili, lakini katikati ya wiki wewe ni mtu kawaida. Unapiga bibi yako, unamtukana, unafukuza watoto, unafanya corruption. That is not good before the Lord. Let us be true Christians. Ili hii mahubiri tunasikia tunahubiria yawe na kitu ya maana. Nafikiri mwalimu wa shule akihubiri huwa anataka yule mtoto ashike ile mafundisho. Lakini kama hatashika yule mwalimu asikii vizuri. Hata nasikia kule hospitali pia daktari akitibu mgonjwa na akipona huwa anasikia raha. Lakini yule mgonjwa akifa anasikia hata madaktari wengine huwa wanajificha wanalia. Because the joy is anataka ile kazi iwe effective kwako.
Sasa sisi tunawahubiria kila wakati, lakini watu hawashiki neno. Wanakuwa na ule Ukristo ambao ni wa nusu nusu. Hypocrisy is a very bad disease in the church. Let us shun it. Tuikatae. Uwe Mkristo wa kweli. Eh? Hata watu kama wamekuita majina hapa, lakini ndani ya roho yako ujue mimi na Mungu. You are walking with God like Enoch. Eh? Unajua kuna watu wawili ambao hawakufa, Enoch na Elijah hawakufa because they walked with God faithfully. Yaani walikuwa ni watu wa moyo, yaani wanafanya from the heart and following the ways of Jesus Christ. Sijui kama wewe unatembea kama Enoch, una ukweli kutoka kwa moyo ama una ile kudanganya danganya hapa. Eh? Naomba iwe kwamba Mungu atusaidie tuwe watu ambao tutakuwa wa kweli katika maisha yetu. Eh? Tukitembea hivyo hapa kanisani kwa hivyo na kule nje nikuone hivyo hivyo. Maana roho ni ile ambayo imeshikamana na nani? Na Yesu. Yesu anakuongoza, Yesu anakutunza, Yesu anakuonyesha njia. Unasikia sauti ya Yesu. Eh? Na mtu mmoja akasema waliopatana lazima wafanye nini? Walikuwa wanatembea pamoja lazima wafanye nini? Wamepatana. Sasa unatembea na Yesu na ukweli kutembea na Yesu kutembea na shetani. Is that not funny? Yaani in the eyes of men they see that it's like you are walking with God, but the truth is you are walking with the devil. Please, naomba Mungu atusaidie tuwe Wakristo wa kweli. Ndio maana kuna ile inaitwa invisible church and the visible church. Hiyo ni siku moja nilikuwa nahubiri kuhusu topic, watu wakashangaa. The visible church is the church you see. It can be a church bursting with people, but the invisible church is a church known only to God. They know their master and their master knows. And I want you to be among the invisible church of Jesus Christ. Uwe na ule ukweli ndani ya roho yako. Ukitembea unajua mimi naongea ukweli. Mimi natembea na nani? Na Yesu. Naomba iwe hivyo. Katika hapa kanisani tembea na Yesu, na katikati ya wiki tembea na nani? Na Yesu. Na nakwambia hiyo mwisho itakuletea uzima. The term real is something that is permanent, and the term ideal relates to something suited for a certain purpose. Eh? The term real is something that is permanent, and the term ideal relates to something suited for a certain purpose. Both real and ideal are used in various situations when talking about culture, oneself, life, and the things of life. So, who is the ideal man and the real man? The ideal man acts hypocritically, but the real man is not hypocritical. Anasema ukweli. Anasema nini? Ukweli. Nilikuwa na mzee wangu pale port, nafikiri hivi ameretire. Yeye anasema mimi nimeokoka. Naokoka. Hata kama mtanipiga panga, mimi nimeokoka. Huyo mzee nampenda sana. Hapo bado anaenda pale cathedral. But he stood firm. Yaani watu wanaenda hivi, yeye anasema mimi nitasema na nani? Yesu. Yeye anasema mimi nitashuhudia Yesu bwana. Hata kama mtaniua, niweni. Kama mtanifuta kazi, nifuteni. Lakini mimi nitashuhudia nini? Yesu. Amesimama na Yesu mpaka leo. He stood firm. Yaani hadanganyi, anausema nini? Ukweli. Hata kwenda kwa boss, naongea ukweli. Sijui wewe kama unaongea ukweli ama unaongea uongo ama unachanganya changanya ama unaogopa ogopa. Eh? The ideal man acts from the mind get by the surrounding, but the real man acts from the heart. You get it, eh? The ideal man acts from the surrounding, get by the surrounding, but the real man acts from the heart. Yeye anasema mambo kulingana na moyo wake. Yule mwingine anaangalia, mambo lazima tuangalie mambo. Eh? Tuangalie upepo vile unaenda. Nasikia. Uwe mtu wa kweli, mtu ambaye unaongea from the heart. And let me tell you, mtu wa kweli, Mungu atakupenda. Wale kina Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia yule mfalme ukweli, sisi hatutaabudu sanamu yako. I know that one was not a king, he was an emperor. An emperor is someone who chini yake kuna kings ambao ni subjects wake. And they were telling him, we won't worship your God. We will worship our own God. Hawakuogopa.
Kama wewe unaongea ama unaongea unaogopa surrounding. Unasema watu wataniongea. Hata wale Mafarisayo walikuwa wanaogopa kutengwa na masinagogi. Walikuwa wanaona watu watawatenga. Sema kweli. Sema kweli ya Mungu na Mungu atafanya nini? Atakusaidia. The real man finds it easy to repent, but the ideal man finds it hard to repent because he fears the circumstances. He fears the surrounding. Anasema mimi nikisema hivi itakuwaje? Hoja mimi, ngoja niwaambie story hapa. Sisi in my story tulilelewa katika familia ya Tukutendeza. Na Tukutendeza, mama sangine alikuwa anafanya kosa alafu ananiomba msamaha. Alafu nashangaa, hey, mama anatuomba msamaha sisi. Na sangine mzee ametoka Mombasa, amekuja kule kwetu Kaloleni, anasema ilikuwa ni dhambi yangu, watoto wangu mnisamehe. Sasa nashangaa baba anaomba msamaha watoto wake. Lakini kitu ambacho kilinifunza kwamba they were true ndani yao. Na kama amekosea anafanya nini? Ana confess. Anasema haya nimekosa. Sijui kama unaweza kuomba msamaha watoto wako. Ama hata Yesu aonekane hapa nyumbani. Mimi nilikuwa nikifanya pastor kule Kaloleni. Nilikuwa Kaloleni pale St. John's pale miaka 3. Sasa nilikuwa natembea nikifanya pastor alafu nafika hapa nyumbani moja, nilishangaa sana. Nikaona mabarobaro vijana vijana wakanipikia chai, mzee na mama walikuwa hawako. Alafu nikamwambia, wajua mzee wenu mzuri sana. Mzee wenu namchukia sana pale kanisani. He's an excellent man. Wakaangalia na wanacheka. Wakaangalia wanafanya nini? Wanacheka. You know me, I'm serious. Now they're not serious. Sema mchungaji anasema nini? Alafu wakaniambia, mchungaji, wacha tukwambie kweli. Huyu mtu mzima, huyu mtu mzima. Naona hajaokoka. Naona hajaokoka. Hajaokoka. Baba yao anashuhudia kwamba hajaokoka. Mimi nasema ni Mkristo mzuri. Kumbe hata nilifanya research baadaye, alikuwa na madhabahu hapo kwake, na madhabahu. Unajua kule kwetu kuna madhabahu, unaona protection charm, unaweka kando hivi. Ile mchawi akija agonga arudi. Huyo mzee alikuwa na madhabahu hapo. See? Sasa mimi namsifu, lakini the children were not testifying the same. Wanasema pana, mtu mzima huyu hana Yesu bwana. Huyu hajaokoka, tumemjua sisi bwana. Yeye ni Mkristo wako tu, lakini si kwamba ameokoka kama ni mtu wa Mungu sana. Unasikia? Children testify about the father. Now, my question is, how do children talk about you? Pale wako nyumbani wanakushuhudia vipi? Kama wewe ni mama ama kama wewe ni mzee? Je, wanaona Mungu ama wanaona kitu kingine? Wanaona tyrannical person ama an angel? Angel. They see you an angel because of what you do. Na nikaenda pale moja Nyali, kulikuwa kuna function kule Nyali. Na mtoto akashuhudia kabisa akasema, my dad is my role model. And a boy in the house and said, he is my dad. He is my role model. He is my mentor. In fact, I can say he is my mentor in me. Can your son or daughter say that? Be a real man. Are we together? Be a real man. And not an ideal person. Be a real man, not an ideal person. The real man is open-minded, but the ideal man covers himself like the ostrich. Covers himself. He doesn't want to be known. Sikia. Anajulikana ndio ni baba pale, lakini anajifanya nini? Anajificha. He doesn't want to expose his real self. Kwa nini ujifiche? Kwa nini kuna kitu gani ufiche? Na Yesu ni uwe na yaani uwe mtu ambaye you are transparent. Uwe transparent because in Kenya today tunateseka kwa sababu ya watu hawako transparent, kuna lot of corruption. Lakini wewe be transparent, watu wakujue ni wewe tu, si mwingine. Si mwingine. Na nini? Una Mungu. The real man is focused on God, but the real man is focused on people and the world. Yes. If you are focused on the people and the world, then you are just an ideal man. Yule mtu wa kawaida anataka kupendeza tu community. Yaani asikosewe. Be the real man who is focused on God. Be the real man who is focused on God. Sasa nataka niangalie, tukimalizia, nataka tu niangalie tu wanyama watatu alafu tuachane. Wanyama watatu ama wawili.
The giraffe is a very important emblem ama very important symbol kule Tanzania. Tanzania wanampenda giraffe, wanasema anaona mbali. Anaona mbali. History is created by what you do today. Okay? What you do today determines what you are going to be tomorrow. The giraffe is wise. He sees the enemy from afar. Anaona mbali. Be wise. Be wise. Na Zaburi akasema utufunze kuhesabu siku zetu. Utufunze kuhesabu nini? Siku zetu. To be wise ni kumuishia Mungu. Kujua neno lake. Ndio kujua hesabu zetu, kumuishia Mungu. Na Biblia inasema to know God is the beginning of wisdom. So be wise like the giraffe. Ona mbali na uone mpaka mbingu. Ha? Umjue nani? Be the real man. Usiishi kwa ajili ya watu, ishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Don't live because of people. Ishi kwa ajili ya Mungu. Ukijua kwamba you have utakuja uzijibu maswali. Eh? Siku ya mwisho utakufanya nini? Utakuja jibu maswali. Eh? Lakini je, unafanya nini leo? Je, unaishi vipi? Na mimi mara nyingi huwa naambia watu, this is the world of choices, and choices make you who you are. You make the choices you make determines your future and your destiny. What kind of choices do you make today? Are you living for God or living for the devil? Naomba kwamba be the real man who lives and focus on God. Wewe shika ya chuo, mengine yaache. Na usinyang'anywe maono yake. Usijali nani anasema nini. Jali vile Mungu anafanya. Anasema. Naomba iwe hivyo wapendwa. The giraffe sees far, you see far. Mungu atusaidie sana. Alafu mfano mwingine ni kobe. Kobe unajua nilifanya research yangu nikajua kwamba kobe lives for very many years. 300 years. 300 years. Na sisi tunaishi 120 tena hatufikishi, hatufikishi. Nakuta watu 70, 60 wengine wanakufa. Nasikia? Lakini kobe ni mnyama mpole sana. Sijui kama anapigana ngumi, anaweza kupigana ngumi na mtu yule kobe. Sijui. Lakini sisi ukikasirishwa tayari unazikunja. Kama ni maneno waruka, si ndio? Lakini kobe mpole, pole tu. Hana vita na watu, hana vita na watu. Eh? Na pia mnyama mwingine ambaye napenda ni ile kondoo. Kondoo wajua ni mnyama ambaye ni mpole sana. Hana vita na watu. Ni mtu mpole. Ndio tunapewa kwamba sisi ni kondoo wa Mungu. Usipigane na watu bwana. Shika chuo, shika neno la Mungu. Usianze, usiwe mtu wa kupigana pigana watu zote, haitakusaidia. Kwa kama kobe, hata kuchokoza fanya nini? Anaingiza miguu ndani. Pole tu. Uwe mpole. Uwe mtu ambaye ni muungwana, mtu ambaye atashika neno la Mungu. Eh? Siku ile ya mwisho utapata kibali. Utapata kibali. Eh? Nimeuliza watu wangu pale Mitinas, nikasema hivi, Mungu akiangalia katika vile umekaa, kaa kule ndani anaona weusi ama anaona uzuri? Kule ndani sasa hivi vile umekaa Sunday best, eh? Umevaa Sunday best, which is good to appear good and smart on Sunday. I think that that is good. But now Mungu akipiga jicho hivi, anaona weusi ama anaona uzuri pale ndani. Akiona uzuri ataendelea kuangalia na kutabasamu. Tabasamu. Naomba Mungu huwa anajigamba. Nafikiri mkiangalia ile historia ya Ayubu, Mungu alikuwa anajigamba na Ayubu. Anasema angalia Ayubu, mtu wangu wa nguvu. Ha? Nenda. Lakini je, Mungu anaanza kusema nenda ama anaogopa? Anaogopa vile ulivyo pale chini, una mashaka tayari, mashaka. Eh? Can God be proud of you because of how you are inside? Be the real man, be the real person. Wewe unashika neno la Mungu kabisa mpaka Mungu asisikie na wewe. Akikuangalia anasikia nini? Anasikia anajiringa na wewe katika maisha yako. Alafu kuna huu baobab tree, eh? Baobab tree is a tree ambayo inaishi 500 years. Kule Tezo wameanza kuikatakata. Kuna mashirika ambayo yanaikata, which is very bad, eh? Lakini baobab tree ama ule mbuyu unaishi 500 years. Alafu mtu mmoja akasema if you want to make history, plant trees. Na kweli kule kwetu Kalani ningefika kuna minazi ambayo nilipozaliwa nikiwa mdogo ilikuwa hivi hivi. Na sasa ningeenda iko Hivi hivi, nafikiri tutaiacha hivyo hivyo. Iko hivi hivyo, haija change. Inaanza kitambo sana. Yeah? A baobab tree lasts 500 years. If you want to make history, live for God. Be born again. You see, that's the best way to make history. In fact, that's a great history you could make. Yet to be born again is to live for God. You will live forever. Not only 500 years, you live forever. And you make a great history. Yeah. Ile Abraham Lincoln alisema, be a Christian and die a better person. Be a Christian and you die a better person. Be like the baobab tree. About it lives for very many years. You live forever if you have your hand in the hand of Jesus. If you're walking hand in hand with Jesus, I'm telling you, you live forever. Mungu aendelee kusaidia katika maisha haya. Katika maisha haya tuendelee kumwishia Mungu. Tushike neno la Mungu na imani yetu isiyumbe. Imani yetu fanya nini? Because huyu real man ana imani timilifu, lakini ideal man ana imani ambayo ina shake shake. Umesikia? Yuko huku mara yuko huku. Anapendeza dunia na tena anapendeza Mungu. Yaani hajulikani. Unasikia? Huku kuna another bird which is known as the eagle. Ambao ukienda every cathedral unaona hiyo eagle, kuna emblem ya cathedral pale. Na ukienda Dar es Salaam, ukienda kule Zanzibar, nishaiona hiyo eagle. Nikaenda hata Kampala ile St. Cathedral, eagle iko. That is a symbol of the gospel and our faith. Yaani ni mnyama ana nguvu. The weak cannot survive. The weak in that species cannot survive. Yaani uwe na nguvu, imani timilifu. Neno likuingie na uruke na be strong like that bird. Don't be shaky shaky. Usiwe mtu ambaye una shake shake. If hypocrisy is disturbing the church. Unakuta kanisa zina masiasa, zina mambo mengi kabisa. Watu wanaenda huku, tamaa inaingia. Unasikia? Hata kule nimetoka ni hivi hivyo, unasikia masiasa. But if people can be real, let me tell you, God will be manifested. If you can be real inside, maana utakuwa unatangaza uzuri wa Mungu peke yake. Mambo mengine unafanya nini? Unafunga. Lakini watu wana siasa mingi. Be the real man, be the real woman in Christ. And let me tell you, God is going to bless your life. God, Heavenly Father, I want to thank you for this morning. Thank you, O God, for the gift of life. Lord God Almighty, we have heard your word. I pray, God, that you write it in the tablets of our hearts so that we can use it each day of our lives. Bless these your people. Cover them in your mercies. Give them your gospel so that they can live by it all the days of their life. I dedicate them to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.